Wasanii na jamii, kwa maana kwamba jinsi gani msanii anaweza akawa yupo karibu na jamii yake, si tu kwa kuwa labda kuishi nao au pengine kuweje, hata kwenye uandishi wa nyimbo. Kwa kipindi kirefu sana tumekuwa tukilalamika kuhusiana na uandishi wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Umekuwa ukizungumzia mapenzi tena ya chumbani sana, kiasi kwamba unagawa yani unaleta matabaka kwenye jamii. Yani kuna watu wanasikiliza na kuna watu hawasikilizi. Yani umechagua rika. Sasa ni kama wasanii wanakuwa wanaisahau jamii hivi. Tunatazamaje hili hapa, wasanii na jamii wanawezaje wakajishirikisha kwenye muziki wao kuwaleta washabiki ili wasigawe yale magroup group, kwamba kukawa na watu wanasikiliza muziki kwa sababu ya age fulani na vitu kama hivyo. SMAINA bwana ni msanii ambaye yeye amekuja tofauti kidogo, amekuja na ujumbe mwingine kabisa, katuzungumzia sisi binadamu ama binadamu. Salim Hussein SMAINA, mambo vipi mzee?
Poa, ni aje?
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Uko good?
Ya, shwari kabisa.
Mara ya pili leo tunakaa kwenye hii meza kama sikosei au?
Ya, ni mara ya pili tunafanya kazi.
Yeah. Mwaka jana mara ya kwanza au mwaka juzi? Nishasahau.
Mwaka juzi mwishoni, ilikuwa mwisho wa mwaka ya.
Mwaka juzi mwishoni. Kabla ya corona ile.
Ya, kabla ilikuwa.
Safi sana.
Ndio.
Niambie mzee, harakati zinaendaje?
Safi.
Ni msanii ambaye unafanya kazi kwa maana kwamba umeajiriwa, lakini pia unafanya kazi za sanaa.
Ya, ndio.
Yeah. Unawezaje kujigawa kwenye ajira na sanaa? Huoni kama mshika mawili moja umponyoka?
Mmoja umponyoka?
Eh.
Hapana, unajua ninachokifanya, sanaa ina nafasi yake na hii ajira ina nafasi yake. Alafu pili, kikubwa ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, waajiri wangu pia wanasapoti kazi yangu.
Sure.
Na ndo maana asubuhi hii unaniona nipo hapa.
Na ulitakiwa uwe ofisini.
Nilitakiwa niwe ofisini kazini.
Na wao wanajua uko hapa.
Wanajua nipo hapa na inawezekana wananitazama saa hizi.
Basi wametisha.
Kwa hiyo na uwezo wa kufanya vyote viwili kwa pamoja.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Tukiangalia mada ya wasanii na jamii. Wasanii ni kama kwa kipindi cha miezi kadhaa ama hata miezi 6 7 hivi, inasemekana ama kuna malalamiko mtaani kwamba uandishi wa nyimbo zao umekuwa si rafiki sana na jamii ya Kitanzania. Kwa maana kwamba wamekuwa waandikaji wa mapenzi, tena mapenzi ambayo si ya kuongea hadharani. Unaitazamaje hivi wewe kama SMAINA, na pengine ukiwa kama msanii inakuathiri ukikutana na haya malalamiko, au unaibebaje bebaje?
Cha kwanza ina athari kubwa sana.
Yeah.
Ina athari kubwa sana. Inapelekea hata jamii sasa inakuwa inatuogopa sisi wasanii, inatujaji tofauti. Wanasema sanaa imegawanyika kwenye sehemu mbili.
Ndio.
Kuburudisha na kuelimisha.
Sure.
Kuburudisha kunafaa, kuelimisha pia kunafaa.
Ndio.
Maana jamii inatutazama. Sasa tunaposema kwenye kuelimisha, inatakiwa uelimishe kweli. Unaposema kuburudisha, lazima uwe na mipaka ya ile burudani.
Kwa kweli.
Kwa sababu ukiangalia kweli nyimbo za sasa hivi nyingi zilizotoka, tena mbaya zaidi kwa baada tu ya tulipotoka kwenye uchaguzi, zilizoachiwa zote ukiangalia zina athari kubwa sana kwenye jamii, zina athari kubwa sana kwenye jamii.
Sure, sure. Zina ukakasi. Yeah.
Hata kama umeamua kuburudisha, basi toa burudani ambayo ina mipaka.
Yeah.
Imefikia kipindi unakaa hata na wazazi, kipindi unaangalia kipindi nyimbo inapigwa, unaona aibu, unanyanyuka unaondoka. Unanyanyuka unaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo hatupaswi tufikie huko. Hata kama tunaburudisha, tuburudishe kwa mipaka nyimbo zetu. Tunapoongelea mahusiano labda ya mapenzi, tuongelee kwa kificho fulani.
Sure.
Tuwe tunaweka kificho ambacho kinaweza kikafanya mtu akasikiliza mtu mzima akafafanua mwenyewe.
Yeah.
Lakini kukiwa na mtoto hawezi kujua kimeimbwa kitu gani.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi imekuwa hata mtoto mdogo anajua pale wamesema nini.
Yeah.
Yeah.
Okay. Labda kuna hili wimbi la kusema kwamba mziki saizi umekuwa biashara, biashara ipo kwenye mziki wa mapenzi, huku tunakoandika ndo tunapata shows, tunapata nini, sijui tunauza sana kwenye YouTube huko kwenye manini. Inawezekana biashara ikawa tu ya aina moja kwamba basi wote tukaandika staili hii hii ndo tufanye biashara, au biashara inategemea kufuata na upepo, kwamba upepo huko huku saizi watu wanaandika huku, au sisi ndio tuna kwa maana kwamba wewe ukiwa kama msanii unaweza ukahamisha upepo.
Mziki, hii biashara ya mziki haibezi eti kwenye ukifanya kitu fulani ndo unaweza ukauza. Hii ni biashara tu kama biashara zingine.
Yep. Ndio.
Huyu atauza sukari, huyu atauza nyanya, huyu atauza mahindi, huyu atauza unga.
Mwingine chumvi. Ah.
Yeah. Kwa hiyo ni biashara tu kama biashara zingine.
Yep.
Ulipochagua Kama umechagua kuelimisha, ukawekeza pale kwenye kuelimisha, ukaingia deep kwenye kuelimisha, basi wewe biashara yako itaenda tu.
Yeah. Yep. Sure.
Itaenda. So lazima eti mpaka eti na mimi nizungumzie mapenzi basi ndo kila mtu atapenda. Kwani watu hawaumizwi kwenye maisha ya kawaida?
Kweli?
Tofauti na mapenzi. Watu wanaumia kila siku, watu wanalia, watu wanafukuzwa kazi, watu wanakutana na mitihani kwenye nyumba za kupanga, watu wanakutana na kila aina ya mitihani.
Yeah. Yes.
Ukiwazungumzia wale utawapata tu.
Ndio.
Mtu hawezi kuja dukani kwako wewe unauza sukari tu pekee akafata chumvi.
Na najua hapa watu wanauza sukari.
Wanauza sukari.
Kwa hiyo maana yake unatakiwa ujue wewe ni nani na unadili na watu gani.
Wewe ni nani na unadili na watu gani? Watu wako hapo tu. Watu wako hapo tu.
Sawa sawa, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hii ni Kumekucha Kishindo, tuko na Salim Hussein. Huyu ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava, anaitwa Smaina, unaweza kumuita hivyo. Fahamu ya kwamba tupo mubashara pia kupitia YouTube na Facebook at ITV Tanzania. Mada ya leo ni wasanii na jamii. Wasanii wanalalamikiwa sana, wameisahau jamii, wanajiangalia sana wao, wanasahau kuleta yale matunda kwa jamii, kufundishana, kupeana ujumbe ambazo zinaweza zikatujenga. Kipindi cha Januari kinalalamikiwa sana all over the world kwamba ni kipindi ambacho kidogo inakuwa unajua Januari ndio na Blue Monday.
Ya.
Hamnaga Blue Monday mwezi mwingine wote zaidi ya Januari.
Ya, ni kweli.
Na inakuja kesho kutwa hii ya tatu ya mwezi wa, yani Jumatatu ya kwanza ya mwezi, Jumatatu ya tatu ya mwezi wa kwanza.
Ndio.
Ile ndio inaitwa Blue Monday.
Blue Man.
Sasa nataka tuandikiwe vitu kama hivi tujifariji, afu acho inakuwaje. Unaweza ukashiriki na sisi pia kwa kupiga simu kupitia nambari ya 0759 427 888. Piga simu hivi sasa tuzungumze hapa kuhusiana na wasanii na jamii. Tumezungumzia jinsi ambavyo watu wanafanya uandishi ambao kiukweli kwenye maadili yetu sisi wa Tanzania kuna muda ambako nafumba masikio sasa, kama nisisikie hivi. Unaona video unatamani uipeleke pembeni, unaogopa mzee. Smaina, wewe umekuja kitofauti kidogo.
Naam.
Pamoja na kwamba trending sana ipo kwenye huu mziki wa design hii ambao tunasema kidogo kama unatupa ukakasi, na wengine wanasema siku hizi mziki umehamia kwenye mipasho, yani watu wanapashana tu, haina shida.
Ndio. Ndio.
Yani saizi kutajana, yani unamtaja adui yako, imerudi kwenye Bongo Flava, yani iko hivyo.
Taarabu imerudi kwa staili nyingine. Ya.
Na sisi tunafurahi tu mashabiki kwa sababu sisi ndio tunapenda. Na bahati mbaya zaidi wenye majina makubwa kwenye huu mziki walioaminiwa kwamba hawa ndio wanafanya mziki mzuri ndio wanafanya iko.
Afu ndo wanaharibu.
Unabebaje hii ukiwa kama icon ambayo unatakiwa kuifanya jamii ifate mazuri kutoka kwako, alafu wewe ndio unakuwa kidogo da. Mungu wangu. Hii unaibebaje mzee wangu?
Cha kwanza mimi ninachoweza kusema ni kwamba tafanya kile nilichobarikiwa kuelimisha jamii yangu.
Yeah.
Na uzuri hata wasanii wakubwa ambao wapo kwenye top huwa wanafuatilia kazi za wasanii wadogo, wanakaa wanaangalia vipindi.
Sure. Kwa kweli.
Kwa hiyo kadri tutakavyozidi kupambana sisi na wao wataona kweli waliaminiwa wakafika sehemu fulani, lakini sasa wanaikosea jamii au wanawakosea wale waliowaamini wakawaweka pale.
Hivi kama jamii, sisi jamii tunatakiwa tufanye nini ili kufanya hawa wasanii waache kuandika hizi nyimbo? Kwa sababu mimi naamini huenda sisi ndio tukaa chanzo, pamoja tunawalalamikia wao maybe kwa sababu tunapenda kusikiliza nyimbo hizo, tunapenda kuangalia video hizo. Unalitazamaje hili?
Ni kweli kwamba jamii inachangia kwa kiasi kikubwa sana kuzipeleka hizi nyimbo. Unaweza ukakuta kuna wimbo ambao umetoka na umefungiwa, hauonyeshwi kwenye chombo chochote cha habari wala huwezi kusikiliza kokote kwenye media yoyote, lakini mitaani unakuta watu wanacheza hizo ngoma na wanazisikiliza, na wale wanayebani nyimbo wanazibani.
Na wanazisikiliza fresh tu.
Kwa hiyo unakataza kwenye media, lakini mtu anaweka kwenye flash anaenda kusikiliza nyumbani na watoto wake, unausikia.
Unapita kwenye boda boda unausikia yale yale.
Kwa hiyo jamii pia ni waathirika wakubwa, wachangiaji wakubwa wa kuwafanya sasa na wasanii wenyewe waone, mbona kumbe sisi tunakubalika. Tunakubalika. Kwa hiyo wataendelea kufanya hivi ambavyo wanavifanya.
Kwa hiyo sisi tukiacha kusikiliza hizo nyimbo tukazikataa, ina maana na wao wataacha kuandika hizo nyimbo.
Jamii ikikemea, na sisi wasanii pia tutaogopa. Kwa ajili sisi tunawategemea wao.
Kwamba sawa sawa.
Sisi tunawategemea mashabiki bwana. Bila mashabiki sisi hatuendi.
Haya, mtazamaji unaonitazama hivi sasa, wewe na mimi tuanze hii kampeni leo. Ngoma mbovu mbovu, ukiona si mtu akwambia iko YouTube, sio ngapi ingia pale YouTube, si nini nini, unaandika comment ambayo wimbo wako una matusi, hatusikilizi, huu wimbo sio mzuri. Yaani unaongea ukweli ukweli, tunawaambia kabisa na watu jue kabisa sasa sisi tumechafukwa. Hatutaki kuangalia hizo nyimbo tena. Kwa sababu wao wanafuata sisi. Biashara siku zote inafuata wateja.
Sijui umenielewa? Yeah man.
Yeah, ni kweli.
Yaani tunaangalia soko lilipo, watu wanapenda nini, ngoja tuwapelekee. Watu wanapenda sana kula viazi na nyanya sasa hizi. Tunauza viazi na nyanya. Kwa hiyo sisi walaji tukigoma kula viazi na nyanya, hakuna atakayeuza viazi na nyanya. Kwa hiyo ni sisi jamii kushikamana kwa pamoja, kukataa nyimbo hizi hapa. Ni mtu akifanya wimbo, ukiangalia unampa comment yake pale. Usiogope, usitoe tu lugha chafu. Huyu jamaa na wimbo wake bwana unaitwa Binadamu.
Yeah.
Binadamu ni wimbo ambao umezungumzia nini?
Binadamu nimeelezea maisha halisi ambayo yanatuhusu sisi wenyewe binadamu tukiwa hai.
Yeah.
Tukiwa hai tunakumbana na changamoto nyingi sana kwenye maisha.
Ndio?
Utakutana na unadaiwa ada.
Mwezi wa kwanza. Usiongee sana, kuna watu wameshika vichwa hapa sasa hizi.
Utakutana na unadaiwa kodi ya nyumba. Utakutana mtu kaanza tu mwaka kafukuzwa kazi.
No.
Alafu kafukuzwa kazi kwa namna gani? Namna ya tofauti kidogo kwamba hana kosa lakini tukatengenezewa mchezo ili atimuliwe aondoke kazini.
Atimuliwe. Yeah.
Kuna mahusiano yanavunjika. Kwa hiyo nimegusa kila sehemu, nimegusa kwenye mahusiano ya kawaida ya mtu na mwenza wake. Nimegusa mahusiano ya mfanyakazi na mwajiri. Nimegusa mahusiano ya mtu na rafiki yake, mtu na ndugu yake.
Kabla hujaendelea, kuna simu kutoka Geita kwa bwana James. James, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo na habari ya asubuhi.
Habari ni nzuri za hapo mjengoni.
Hapa si tuko poa kabisa bwana James, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo tokea Geita eh?
Ni salama za kwako?
Si tuko poa. Mada nasema wasanii na jamii, kama una lolote lile unakaribishwa.
Nzuri. Sasa kwa mada hii ya kuhusu wasanii nimesikia. Haya sasa mimi nilikuwa napenda kuzungumzia kwa wasanii wetu wa hawa muziki wa Bongo Flava. Yaani wamependa wanatoa vitu vya waangalii mbele kule waendako. Yaani kiasi kwamba hizo nyimbo ambazo wanazotoa hazistahili ukiwa baba akiwa na mwinga kuziangalia, hata bora tu kuzisikiliza, lakini sio kuziangalia mara hii.
Okay. Unadhani nini tukifanyike ili
Natakiwa watoe vitu vya hata kama familia ikiwa inatazama na familia na watoto, na kweli inakuwa zinaridhisha, sio kwamba zimeshakuwa tu za kuangalia pekee.
James, unadhani nini kifanyike ili hizi nyimbo zisiendelee kupendwa kwenye jamii? Yaani zisiendelee kupata nafasi kwa sababu zinaharibu kizazi. Hello?
Inatakiwa tu tuzikemee, yaani kiasi kwamba kwa mfano zifungiwe zile ambazo zinafungiwa. Sio zinafungiwa zile ambazo zifungiwe.
Asante, asante sana James.
Haya, asante pia.
Wasalimie Geita.
Haya.
Okay. Amezungumza mengi sana. Kuna kipindi natakiwa tufikie tuamini kwamba hata sisi tutakuja kuwa kina baba baadaye.
Ya, ni kweli.
Hata wale wasanii wa kike watakuja kuwa kina mama. Kwa hiyo mwanao atataka aone ulichokuwa unakifanya kipindi cha ujana wako.
Ya, ni kweli. Ya.
Alafu ndo anaona huo utumbo. Mungu wangu. Tukaitazame video inaitwa Binadamu kutoka kwa SMAINA, alafu tutarudi kwa ajili ya kuendelea na yale ambayo tunaendelea nayo hapa, kuangalia kwenye mada ya wasanii na jamii. Lakini pia wewe utapata nafasi ya kupiga simu, namba unaiona kwenye screen yako hapo 0759427888.
Oh yeah. Mm. Ah. Mm. Ah. Safari inaanza tena, wema uende zako, asili ya matanga wezi lala kwako, watafurahi cheo chako kikidondoka, watashangilia wakikona unateseka, tena watafurahi wakisikia umefukuzwa kazi, kwa vigeregere nderemo vya furaha watashangilia, wakiamini umeshapotea, umekwisha angamia. Hawatojali maumivu yako, ndo wanadamu hawa, walimwengu hawa, wanadamu hawa, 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 ndo wanadamu hawa, walimwengu hawa, ndo wanadamu hawa, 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 yeah, yeah. Mm. Oh Kuwa rafiki yako ama ndugu yako ndiye adui, ama kipenzi chako wamwamini msiri wako, kumbe ndo chui. Waweza kuwa mshumaa ukamulikia wenzako, ila kesho yakikukuta huwezi mwona hata mmoja. Waweza kuwa kivuli kukinga jua wenzako, kesho mvua itaponyesha, mafuriko utasombwa, wakiamini umeshapotea, umekwisha angamia. Hawatojali maumivu yako, ndo wanadamu walimwengu, wanadamu ndo wanadamu walimwengu, wanadamu, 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 oh, wanadamu walimwengu, oh yeah, oh, wanadamu, wanadamu walimwengu, wanadamu, ah, wanadamu.
Yeah, no. Wanadamu bana.
Wanadamu.
Umeongea mambo mengi humo ndani, kuna kitu nimekisikia mpaka nikafanya mshika moyo. Hatari fire. Umeona eh?
Yeah.
Moja kati ya kazi kali sana ambayo umeifanya, nazungumzia wanadamu katika nyanja tofauti eh?
Yeah.
Na umegusa vitu vingi. Kiukweli binadamu ndivyo tulivyo. Umeona hapo ulipo saizi wewe upo hapa unafanya kipindi unahojiwa, lakini kuna mtu saizi, kwa nini kapata kipindi yule anahojiwa pale?
Yeah.
Yaani wako watu wa design hiyo.
Yani anakunja.
Kuna yule ambaye unamwona ndo rafiki sana wa karibu, kumbe ndo chui.
Kumbe ndo chui ya rafiki yako wa karibu, kwa sababu nimesema rafiki wa karibu kumbe ndo chui. Marafiki tunaaminiana sana, yaani unakuta siri zile za ndani wa kwanza, yani moyo unakufukuta kumwambia nani?
Yeah. Rafiki.
Rafiki yako, bwana mi nataka kujenga, bwana mi kuna pira ile hapa nimeagiza, kuna gari hapo nimtumia na picha
Sure. Watu wa mjini wanaita shibombo. Umelivisha shuka matinted.
bwana hili hapa, lakini yeye ndo anakunja, yeye ndo wa kwanza kukunja, yeye ndo wa kwanza kukufanyia mabaya, yeye ndo wa kwanza kukutafutia fitina uharibikiwe.
Kweli.
Rafiki wa karibu. Kwa hiyo ndo maana nimegusa kwa marafiki, wapenzi. Kuna wengine wapenzi wao ndo maadui zao, si tunaona?
Yes. Kabisa tunaona, yeah. Yeah.
Ya, unakuta mpenzi wake ndo anamfanyia mabaya, yeye ndo anauza siri zake. Unakuta kuna siri ambayo yani umemwambia yeye tu kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni mwandani wangu, lakini unaenda kuisikia sehemu nyingine, unajiuliza nafsi yangu ilitoka tu yenyewe ikaenda kutangaza au
Yes. Imetoka. 0759427888. Unaweza ukapiga simu hapo ukazungumza chochote. Tupo na Smaina, msanii wa muziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava, mwite Salim Hussein. Lile la mwisho ni Kova.
ya Kova.
Nataka nije hapo kwenye Kova. Mahusiano kati ya wewe na Kova yule tunaomfahamu sisi wa Tanzania wote ni yapi?
Kova ambaye anafahamika, ambaye ni mstaafu, walistaafia kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mara ya mwisho, akiwa ametumikia jeshi la polisi kwa miaka mingi sana, takribani nadhani 40 na kadhaa.
Yeah. Dar es Salaam, yes. Yeah.
Yule mimi ni babu yangu mdogo kabisa, yani anatangulia babu yangu mimi mzaa baba ni wa kwanza kwenye familia yao, ni wa kwanza, anafuatia mwingine alafu anafuatia yeye.
Babu yako mdogo. Okay.
Kwa hiyo ni babu yangu mdogo, na pia ni kati ya watu ambao wameshiriki sana kwenye malezi yangu, kanilea pia hata Dar es Salaam kwa mara ya kwanza nafika, nimefikia kwake na yeye kanilea mpaka hapa najitegemea sasa hivi, na mimi na familia yangu ni mikono yake na baraka zake.
Sawa. Okay. Sawa. Okay. Uandishi huu wa nyimbo zenye busara sana ni kwa sababu ya mikono iliyotokea, kwa sababu ni familia ambayo ipo kwenye maadili.
Ya pia inachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Labda hii inachangia?
Familia yangu ipo kwenye maadili sana, kuanzia kwa upande wa baba na kwa upande wa mama.
Kwa hiyo inawezekana pia familia ikawa inaweza ikamtengeneza msanii katika maadili fulani, kwamba akawa mwandishi wa design hii kwa sababu ya malezi ya familia.
Ya, ndio.
Inawezekana? Yeah.
Ukiangalia familia zina mchango mkubwa sana.
Okay. Mashaka kutoka Chanika, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo ya ITV Super Brand.
Ndio, habari ya asubuhi.
Yep, karibu sana.
Habari ya asubuhi.
Si tuko salama, sijui wewe, na karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Namshukuru huyo bwana ambaye kwenye kipindi hapo nimeikubali kazi yake. Natakiwa wasanii mwingine chipukizi wa ile mfano wake ameimba nyimbo ambayo ina uwezo wa kugusa maisha ya mtu moja kwa moja. Kwa hiyo nimpe pongezi kwa kazi yake.
Asante.
Asante sana ndugu yangu, asante nawe kwa kuitazama Super Brand ITV.
Na hizi nyimbo ambazo zinaimbwa ambazo zinapotosha jamii, kiukweli kwa upande wangu mimi nazichukia kiujumla.
Tunafanyaje sasa ili kuhakikisha hizi nyimbo zisiendelee kupata nafasi pengine, kwa sababu zinaendelea kuharibu jamii kila siku?
Hili swala kiukweli limegusa nyanja nyingi, kwa sababu mitandao ya kijamii, kimfano, njia kubwa ya kuweza kulihitimisha hili jambo, hata serikali itusaidie ikiwezekana, yaani ingilie kati, kwa sababu tunajitahidi sisi wengine ambao hatupendi hivyo vitu kulikemea, lakini unakuta mitandao inazidi kusambaza na watoto wanazidi kuangalia kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo serikali ikiwezekana ingilie kati, na sisi jamii ikiwezekana tujitahidi kulifumbia, yaani ili kulikemea kwa nguvu zetu zote.
Asante sana, nikushukuru sana.
Ninawashukuru sana. Huyo jamaa naomba pongezi kubwa sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana Smaina.
Big up sana, mwambie endelee kukaza.
Asante sana Smaina, tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii na tukitaka kutazama hii video pengine na nyimbo zako nyingine tunaitazama tazama vipi, na namba ya simu pengine kama utahitaji kuachwa, unahitaji mchango wa kimawazo na vitu kama hivyo.
Shukrani sana. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram natumia Smaina TZ. Smaina TZ, yani Kiswahili kabisa unaandika Smaina, so Simaina, Smaina TZ.
Smaina, S M A I N A. Yeah.
YouTube Smaina Vida.
Yeah.
Moja kwa moja inaenda Smaina Vida.
Okay.
Wimbo unaitwa Binadamu.
Yeah.
Ukiandika tu Binadamu utauona pale, utaona na kazi zangu zingine.
Yeah.
Ukienda Facebook na nipo tofauti na majina haya kidogo, kule ni mtoto wa Kisandawe, maana mimi pia natoka kwenye jamii ya wafugaji na wawindaji wa Sandawe, ndo walinilea wale kutoka Dodoma.
Mtoto wa Kisandawe. Wasandawe. Umetisha. Namba ya simu mzee wangu?
Namba ya simu pia ni muhimu kwa wale wote ambao wanaweza wakataka kunipa ushauri ya ni 0657 016 285.
Yeah. Yeah.
Inapatikana na WhatsApp.
Asante sana, mimi nikushukuru Smaina. Kwa mwendo huu mwanangu tutafika mbali.
Shukrani sana. Aya, inshallah, namshukuru.
Dunia saizi najua wapi makapi wapi pazuri, au sio?
Yani kweli haifichi.
Haya bana, mimi nikushukuru mtazamaji tokea tumeanza pale Kumekucha Kishindo na wale wote walioweza kuisababisha Kumekucha ITV Super Brand asubuhi ya leo. Mimi naitwa Twalib Nasoro, kwa niaba yao nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa Super Brand ITV. Muda mfupi kutoka hivi sasa ni marudio ya Isidingo The Need. Tutakutana saa 8 kamili za mchana kwenye Club 101 ya Capital Radio na Capital TV. Bye bye.